Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Moment of Transformation with Pastor Anna. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Kama kawaida yetu tunajua Mungu ni pendo, na kwa sababu Mungu ni pendo, hakosi neno na sisi. Anasema upendo haukosi neno lolote. Kwa Bwana na neno na wewe. Kwa tayari kupokea neno lako la mabadiliko kutoka kwa Mungu. Na unajua nini Mungu anataka kuongea na wewe leo? It's very important topic ambayo itakufaidia wewe pamoja na unaowapenda. Wewe pamoja na unaowapenda. Sikiliza. Ni makosa kwa mtoto wa Mungu kuugua. Nakwambia jiambie kabisa kwamba ni makosa kwa mimi mtoto wa Mungu kuugua. Ni makosa kwa wewe mtoto wa Mungu kuugua. Hutakiwi kuugua. Hutakiwi kuugua. Ninaposema kwamba hutakiwi kuugua, maana yake ugonjwa utakuja. Utakuja. Lakini hutakiwi kuendelea kuwa mgonjwa. You are the one with power to stop it. Ni wewe ambaye una uwezo wa kusimamisha. Nitakupeleka kimaandiko kabisa. Right? Good. Twende kwenye kitabu cha Yohana wa tatu. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Huyu ni mtumishi wa Mungu Apostle John alikuwa anaongea na Gayo. Anamwambia hivi, mstari wa kwanza, tuanze na mstari wa kwanza. Mzee kwa Gayo mpenzi, kamwita mzee kwa Gayo mpenzi, nimpendaye katika kweli. See, it's good to communicate love, you know. Huyu ni apostle, huyu ni apostle bwana. Alafu alikuwa ana communicate kwa mzee. Mzee, baba yake wa damu na nyama au mzee ndani ya kanisa. Akaambia ni mpenzi. Nimpendaye sana, nimpendaye sana katika kweli. Siku najua kuna wale watu ambao wanajua kweli, yani wanajua neno afu unawapenda. Ni vizuri ukawa nao, hata mimi ninao. Kuna watu fulani ambao naweza nikakaa nao au unaweza ukakaa nao afu ukawa unashirikishana nao maneno ya Mungu. Yaani mna flow, mna insight into reality moja. Mna insight into reality moja, mkikaa mna enjoy, you see? Na nakwambia ni mzee Gayo, nimpendaye katika kweli, katika kweli. Yaani there is a truth they know, there is a reality they know. It's wonderful, eh? Have one. I have two of them. Have. Now anasema mstari wa pili, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Ha. Akamwambia naomba ufanikiwe katika mambo yote. Alafu nakuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Nakuwa na afya yako. I love the word nakuwa na afya yako. Nakuwa na afya yako. Si afya yako. Maanake alikuwa anatuonyesha kwamba afya ipo. Sasa kuwa nayo, kuwa nayo, kuwa nayo, yani possess it. Kuwa nayo, kuwa nayo, kuwa nayo. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu wewe uwe na afya. Ni mapenzi ya Mungu mtu yote awe na afya. Kwa sababu alikuwa hana sababu yote ya kuongezea afya, kwa sababu sema naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. You see, katika mambo yote. Maana yake afanikiwe katika mambo yote, maana yake afya iko ndani, lakini akaweka msisitizo how important it is, ni muhimu kiasi gani uwe na kuwa na afya yako. Bwana Yesu asifiwe. Why? Kwa sababu Yesu alikuja. Akasema kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. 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 Maana yake unaona ugonjwa somewhere ambao ulikuwa unakusumbua, ugonjwa wa maskini, ugonjwa wa tabu, ugonjwa wa kudharauliwa, ugonjwa wa kukataliwa, ugonjwa wa kusumbuliwa, jumlisha magonjwa. Asema umepona, kwa kupigwa kwako umepona. Kwa hiyo unaweza ukachukua kwa revelation kwamba nimepona. Kwa malaria ikikukamata, UTI imekukamata, sema nimepona. So hutakiwi kuwa mgonjwa. Hutakiwi kuwa mgonjwa. Na ukikushika unaukataa, hauna sababu ya kukaa ndani yako. Sasa twende kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Nataka kuonesha kwamba hii ni asili yako, ni asili yako. Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza pale mstari wa 13. Biblia inasema hivi, tukianzia mstari wa 11. Alikuja kwake, huyu Yesu anaongelea. Alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Nisikilize vizuri sana. Alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Asema walio wake hawakumpokea, ila wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Maana kama aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, aliwazaa. Aliwazaa. Wokovu sio kubadili dini. Wokovu sio Yesu kuingia na kuishi ndani yako tu kupitia Roho Mtakatifu. Wokovu ni kuzaliwa mara ya pili. Maana yake kwamba you were not existing before. Ulikuwa haupo kabla. Lakini baada ya kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako ukazaliwa. Ndio maana anasema hivi mstari wa 14 anakwambia, mstari wa 13, waliozaliwa si kwa damu. Anakataa umezaliwa na baba yako na damu ya baba yako, umezaliwa na damu ya mama yako. Anakataa hapa, watoto wangu hawajazaliwa kwa damu. Anaendelea anasema wala si kwa mapenzi ya wawili. Sio kwa ajili ya mapenzi ya baba na mama yako. Anakataa. Anasema watoto wangu mimi hawajazaliwa kwa damu wala hawajazaliwa kwa mapenzi ya wazazi wao. Anasema wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Hao wamezaliwa na Mungu. Na Mtume Petro anatuambia walizaliwa kwa mbegu isiyoharibika ambayo ni neno la Mungu. Alafu Paulo tena kwa kanisa la Wakorinto, Wakorinto wa pili 5:17 anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. So mtu aliyezaliwa mara ya pili, amezaliwa na Mungu mwenyewe. Amezaliwa na Mungu mwenyewe. Sawa, mwili ni ule ule, sawa nafsi yako ni ile ile, lakini roho yako ni mpya. Haijawahi kuwepo, haijawahi kuwepo. It's a brand new, you are a brand new creature. So kwa hiyo una asili ya Mungu. Asili ya Mungu anasema mbegu. Amezaliwa kwa neno. Mbegu ambayo ni neno lisiloharibika. Kwa hiyo maana yake kuto kuharibika kuko ndani yako, kuto kuharibika ambako ni asili ya Mungu iko ndani yako. Kuto kuharibika ambako ni asili ya Mungu iko ndani yako. Kuto, nirudia tena, kuto kuharibika ambako ni asili ya Mungu ndio roho yako. Kwa roho yako ni neno la Mungu. Roho yako ni mbegu, limezaliwa na mbegu isiyoharibika ambayo ni neno la Mungu. Kuharibika nini? Si ndio magonjwa hayo bwana? Kuharibika ni nini? Si ndio magonjwa? Kuharibika ni nini? Si ndio vifo? Lakini akatuambia kwamba umepokea uzima wa milele. Uzima wa milele ni kitu endelevu. No shortcut, no kukatishwa. Ni mwendelezo. Kwa ndani yako kuna uhai, ndani yako kuna uzima, ndani yako kuna afya, ndani yako kuna Mungu aliyekuzaa yeye mwenyewe. Kwa hiyo mwili wako is a house, ni nyumba ya roho yako ambayo ina uzima. Kwa ni marufuku, ni vibaya wewe kuugua. Kwa sababu gani? You transfer what is in your spirit to your body. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Maanake unasafirisha kilicho katika roho yako kuja kwenye mwili wako. Maanake ule uzima, ule afya ya kimungu ndani yako inatakiwa isambae ndani ya mwili wako. Ndio maana Paulo kwenye kanisa la Warumi aliwaambia, akawaambia hivi, sikiliza, yule Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu katika wafu akiwa anaishi ndani yenu, maanake ni nini? Anaishi katika roho yako. Kumbuka ulipompokea Roho Mtakatifu ukapata sifa za ulipookoka, kumbuka ulipookoka ukapata sifa za kumpokea Roho Mtakatifu. Biblia anasema hivi, he that joined to the Lord is one spirit. Yeye aunganaye na Bwana ni roho moja naye. Kwa ndani ya roho yako kuna Roho Mtakatifu. Na wewe uko ndani ya Roho Mtakatifu. Ndio ile neno nasema hivi, tuko ndani ya Yesu, Yesu ndani yetu. Kwa maana yake nini? Maana yake Roho Mtakatifu ndani ya roho yako anauisha ile mili ambayo iliyo katika kufa. Maana yake nini? That life, ule uzima wa kimungu ambao uko in your spirit, unautransfer, unaenda kuzunguka katika mwili wako kiasi kwamba chochote ambacho ni kibovu in your body, chochote ambacho ni kibovu ndani ya damu yako, chochote ambacho ni kibovu katika mwili wako kinauishwa sasa, kinarejeshwa na ule uzima ambao umewachilia ukasambaa ndani ya mwili wako. Hallelujah. Praise the Lord. Ndio maana nimekwambia ni vibaya na si sahihi. Sio vizuri mtoto wa Mungu. Ni makosa wewe kuugua. Ni makosa kabisa, ni makosa kabisa. Kwa sababu hujazaliwa mara ya pili kuugua.
Magonjwa hayatakiwi kukaa kwako kabisa. Yeah, hayatakiwi. Yani when they attack you, you chase them out. You chase them out. Na wakasema hivi, waliozaliwa si kwa damu. Leviticus anatuambia, Leviticus mambo ya Lawi anatuambia uhai wa mwili huu katika damu, uhai wa mwili. Maana yake kwamba mwili unaongozwa na damu, mwili ili uishi, ili uwe hai. Leviticus, mwili ili uwe hai. Huo uhai wa mwili unapatikana katika damu. Unapatikana katika damu. Hii ni Walawi 17 mstari wa 11. Anasema kwa kuwa uhai wa mwili huu katika hiyo damu. Huku ingine utaendelea mwenyewe. Uhai wa mwili huu katika hiyo damu. Maana yake mwili unauishwa na nini? Na damu. Hii kwa Walawi ni Old Testament kabla Yesu hajaja. Lakini Yesu alipokuja anasema mimi nalikuja kwa walio wangu, lakini hawakunipokea. Ila wote walionipokea niliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, waliozaliwa si kwa damu. Sasa hivi mtoto uliookoka, mwili wako hauwekwi hai na damu. Ulikuwa unawekwa hai na damu kipindi ambapo hujaokoka. Ulikuwa unawekwa hai na damu kipindi cha Agano la Kale, lakini sasa hivi umezaliwa mara ya pili. The rule has changed. Hata wakikutoa damu kwenye mwili wako wote sasa hivi, utaendelea mwili wako kuishi. Kwa sababu gani? Unaendeshwa na roho uzima ambayo yuko ndani ya roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Glory to God. Kwa ni vigumu kwa mtoto wa Mungu eti kukubalia mwili kuishi na magonjwa. Si unaweza ukakubali kwa sababu you have that power. You have that power. Unayo mamlaka tu. Paul alisema muda wangu bado hujawadia, muda wangu bado. Na they tried to kill him, walijaribu kumuua. As walivyokuwa wanajaribu kumuua, alikuwa anatoka akiwa hai. Kwa sababu gani? Alikuwa anajua uzima, yani unafanyisha mwili wangu mzima tu. Hata wakinipigia vipi na mawe. Yani I cannot let my body die. Au siwezi kutoka nje ya mwili wangu eti kwa sababu umeharibiwa, kwa sababu ile nguvu inayofanya mwili uwe mzima iko ndani yangu. Ni the same applies na wewe leo. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho kinaendelea kibovu katika mwili wako, allow, ruhusu uzima ambao uko katika roho yako uende ukakiuishe na kukifanya hai. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna chuma, nenda hospitali, it's okay. Lakini don't depend on medical doctors treatment. Speak that life ambayo iko ndani ya roho yako iende ikatoe lile chuma, ikatoe ule uvimbe. Bwana Yesu asifiwe. Kama una chochote kinachoendelea in your body, don't bother to visit hospitals mara kwa mara. Hakikisha kwamba first of all you minister your spirit to your body, kwa sababu your spirit has got life. Yaani hudumia mwili wako na roho yako, kwa sababu ndani ya roho yako kuna uzima. Na sio tu roho yako pekee yako, kumbuka ina Roho Mtakatifu ndani yake. Na huyo Roho Mtakatifu ndiye aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu. If you do understand, Roho Mtakatifu ndiye aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu. Yesu alikuwa amekufa, hakufufuka Yesu mwenyewe. Biblia inasema Mungu alimfufua, alimfufuaje? Roho Mtakatifu. Sasa huyo Roho Mtakatifu anaishi ndani ya roho yako. Come on. Bwana Yesu asifiwe. So you not be sick. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wapendwa wetu pia hawatakuwa wagonjwa. Ni kwamba umeamua tu. Umeamua tu sasa I want to check out. Kwa hiyo how do I check out? Ngoja niliachie hili body liharibiwe haribiwe afu ni check out. Lakini huwezi kukubali eti sasa muda wangu bado hujaondoka alafu magonjwa yakuue. Tunakataa katika jina la Yesu. Wala mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wako akiugua nyumbani, mpendwa wako akiugua nyumbani, lay hands. Weka mikono. Anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa. Mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Now, mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hiyo afya ataipataje? Biblia ingekuwa specific ingesema kwamba mnapoweka mikono juu ya wagonjwa, afya kutoka mbinguni au Mungu kutoka mbinguni anasema mkiweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ile afya inatokea wapi? Kutoka rohoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. So take time, cultivate. Take time, chochea. Take time, meditate. Take time, talk that life of God in you. Bwana Yesu asifiwe. May I like so much this kind of eternal life ambayo tunayo. Penda sana uzima wa milele ambao tunao, kwa sababu Mungu ametufanyia. It's a great thing, great thing, great thing. Hallelujah. So this week enjoy, Enjoy the life of God in you. Usikubali wewe kuumwa, usikubali wapendwa wako kuumwa, usikubali mazingira yanayokuzunguka watu kuumwa. Kumbuka, you are the healer. Wewe ni mponyaji kwao. Sema I'm a healer, I'm a healer. Si watu wengi tunapenda kumwambia Mungu njoo ponya, lakini God has given you himself inside of you. So you go and heal. Wewe nenda na kaponye. Watu wataniambia na kufuru, lakini sikufuru. That's a word. That's a word. Ni neno. Anasema Roho Mtakatifu anaishi ndani yenu. Maana yake ni nini? You allow him inside of you with his healing, with his eternal life, na ule uzima wake kuponya watu wengine. So usiishi na magonjwa. Usiishi na magonjwa. Usiishi na magonjwa. Yakatae. Glory to God. Hallelujah. I love you so much. I love you so much. So till next time, God bless you. Bye bye.